Je, hiyo ni halali? Inauma, inauma, inauma. Hapo ndipo mtazamaji, tunapoanza Cheche Nyanjani siku ya leo, Jumatatu nzuri yenye baraka za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashabiki wa United wanasemaje? Inauma. Wa Leicester je? Najua mimi mtu atadhani wa Leicester hatakuwa amepata wala hatakuwa amekosea. Shirikisho la mchezo wa volleyball nchini limefutilia mbali msimu wa mwaka 2020. Badala yake KVF imeratibu msimu mpya kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu ukiambatana na kalenda ya shirikisho la volleyball duniani, lakini hili litategemea idhini ya serikali. Ligi msimu wa volleyball bila shaka hapo umefutiliwa mbali na shirikisho la volleyball nchini. Ligi hiyo kumbuka, ilikuwa tayari ishang'oa nanga mwezi Februari, mashindano ya timu mbalimbali iwe Kenya Prisons, Kenya Pipeline, KCB zikaelekea hadi kule Nyeri, lakini ujio wa janga la corona michezo ikasitishwa nchini. Sasa lile shirikisho la volleyball nchini KVF linasemaje? Linasema kwamba msimu wa mwaka 2020 ufutiliwe mbali, sajili zifanye upya, wachezaji waandikishwe upya, kisha msimu ung'oe nanga mwezi Oktoba endapo serikali tu itatoa idhini, maana tunategemea serikali kutokana na yale masharti yaliyoweka kupambana na lile janga la corona. Na hili pia litaambatana na ile ratiba ama kalenda ya shirikisho la mchezo wa volleyball duniani. Tufululize moja kwa moja hadi kwenye soka, ni kwamba ligi kuu ya taifa KPL itadhaminiwa kwa miaka 5 ijayo na kampuni moja ya kamari yenye asili ya Kinigeria. Mkataba huo ni wa thamani ya shilingi bilioni 1.2 huku kila klabu katika KPL ikitarajiwa kupokea angalau shilingi milioni 8 kila msimu katika dili hiyo. Vilevile ligi ya daraja la pili NSL imepata udhamini wa shilingi milioni 100 kutoka kwa kampuni hiyo hiyo kwa muda sawia wa miaka 5. Kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini FKF, kila klabu ya NSL itapokea angalau shilingi 500,000 kila msimu.
The league will be known as the BetKing Premier League or the BPL. This is indeed fantastic because of all the conversations I've had with all of you about our league and how our players have suffered during COVID-19. This is fantastic news. Now, in our view, this means at least 8 million shillings per club per season. At least 8 million shillings per club per season, which also is a new record for our clubs.
Na mtazamaji, bila shaka huyo ni rais wa shirikisho la soka nchini FKF Nick Mwendwa akiweza tu kutangaza kwamba yupo mdhamini mpya, ujio wa mdhamini mpya shilingi bilioni 1.2 kwa muda wa miaka 5 kudhamini ligi kuu ya taifa humu nchini KPL. Kumbuka mdhamini aliyekuwepo aliondoka baada ya serikali kukaza vyuma. Na kusonga mbele ni kwamba beki wa timu ya taifa Harambee Stars Harun Shakava amesikitishwa na hali ya uchochole inayoandama wachezaji wa ligi za humu nchini. Nahodha huyo wa zamani wa klabu ya Gor Mahia ambaye kwa sasa anawajibikia Nkana FC ya Zambia ametoa wito wa uwekezaji zaidi katika soka ya humu nchini.
Inasumbua sana Kenya ni watu waja invest kwa football. So hatuna ma sponsors. So ina make it difficult for footballers to survive. Angalia. Mimi nimetake maybe muda mrefu sana at least hata ndio nijenge ama nifanye nini, but angalia footballers wengi maybe kuna inafaa ulipwe leo, pesa inakawia, na hiyo ndio inafanya maybe footballers wengi ni poor. Poverty kwa footballers ni real juu most of them wametoka kwa background ndogo, kwa poor. Wanatarajia kupata pesa na hiyo pesa ipatikani. Wakipata mahitaji ni mingi.
Harun Shakava, mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, kitambo akipiga soka na klabu ya Gor Mahia, huyo alikuwa nahodha.
Sasa hivi yuko nchini Zambia anakowajibikia klabu ya Nkana FC. Anasema kwamba hali ya mchezo nchini, ile thamani, zile fedha haziko, wachezaji maridhia, hawana kitu, wanaishi katika hali tusemeje, hali ya kijungujiko tu, kwamba leo unapata unachopata mkononi kinakwenda mara moja hadi mdomoni, kwamba hamna kitu kabisa. Yani ni jambo ambalo limeishi linamsikitisha Haruni Shakava, na ametoa wito kwa wadau kwamba tuache siasa, tuache sema sema za hapa na pale, tuache ndogo ndogo, tuhakikishe kwamba tunawekeza katika soka ya humu nchini ili angalau wachezaji humu nchini wasiwe maridhia tu, na endapo watastaafu basi watakuwa na kitu cha kuhakikisha kwamba kinakwenda mdomoni hata zile buti zao zinapochanika. Makali ya janga la korona yameisukuma klabu ya Kayole Starlets kutafuta njia ya kujihakikishia kipato ili kugharamia mahitaji yake. Klabu hiyo inayoshiriki ligi ya kinadada nchini inatengeneza na kuuza sabuni kama njia mojawapo ya kujikimu. Tizama. Mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi, michezo imesitishwa ila maisha hayajasitishwa, na klabu ya Kayole Starlets vilevile haijazama. Klabu hii inayoshiriki ligi ya kinadada imetafuta njia ya kujihakikishia kipato wakati huu mgumu wa janga la korona. Kayole Starlets sasa ni watengenezaji na wauzaji wa sabuni.
Kama tunakuwa na komiti ya Kayole Starlets, tuko na komiti ya wachezaji na tulikaa tu chini na hiyo komiti na tukakama na hiyo idea sabuni. So tuliangalia pia kimfuko, tukakama na hiyo idea ya sabuni kwanza.
Wakati wa COVID watu wengi wanatumia sabuni story na kunawa, so ni kitu poa kwa team, ita market team na itasaidia sana.
Janga la korona nchini limelemaza klabu nyingi, kando na kukandamiza wanamichezo, wengine wakisalia maridhia, maisha ya kijungujiko. Hali ikiwa kutamausha, nahodha wa kikosi hiki Juliet Auma anatoa changamoto kwa wachezaji na klabu nyingine vilevile kutafuta njia ya kujihakikishia kipato.
Waje pamoja, pia wafikirie kile wanaweza fanya, sababu pia sisi ni hiyo komiti tulikuja pamoja, tukakaa chini na tukafikiria, tukaona tuanze na sabuni.
Miongoni mwa masaibu mengine, Kayole Starlets imezongwa kwa muda na matatizo ya kifedha msimu jana, ikiponea kushushwa hadi daraja la pili kwa kumaliza katika nafasi ya 13 kwenye ligi hiyo yenye timu 16.
Main objective ilikuwa tujaribu kusomesha wachezaji na wasijingishe kwa mambo mbaya, ambapo ukiangalia situation venye iko Kayole na hiyo jina ijakuwa nzuri. Ukipeana mfano na kumekuwa na Mungiki Kayole, kumekuwa na Gaza. That's objective yetu, so ilikuwa ku make sure tujajihusisha kwa hiyo program ya vitu mbaya. Yeah.
Kwa government federation, tunaomba tuweze kusaidika pia. Kama Kenya Women Premier League hapo sisemi Kayole Starlets, sisi wote at least ligi ya mademu ipate sponsors, hiyo ndio challenge kubwa tunayo. Yeah.
Na wito wa klabu hii umeonekana kufikia shirikisho la soka nchini, rais wa FKF Nick Mwendwa akiahidi ufadhili kwa ligi ya kinadada.
The license fees that is supposed to come to FKF, we shall dedicate it to the Women Premier League. That could be about 12 million shillings. And going forward, as we secure more sponsorship for these leagues, we shall dedicate money to the Women Division 1.
Klabu hii iliasisiwa mwaka 2008, lengo kuu likiwa kuepusha wasichana wa Kayole na maeneo jirani dhidi ya kujihusisha na visa vya utovu wa maadili. Kwa sasa injili hii ikiendelea hata nje ya uwanja. Ghafla ulimwengu umejikuta katika hali ya kujiuliza kwamba kesho itakuwaje, sekta ya michezo ikipigika kupitiliza kufuatia ukatili wa janga la korona. Lakini klabu ya Kayole Starlets inasisitiza kwamba ije mvua lije jua, lazima maisha yaendelee.
Nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Julius Juma. Klabu ya kinadada, klabu ya Kayole Starlets, klabu inayoshiriki ligi ya kinadada humu nchini. Janga la korona limekuja na mikosi yake. Wachezaji wengi, wanaspoti wengi, iwe raga, iwe soka, iwe riadha, mambo si mambo, mambo hayajipi. Lakini klabu hii ambayo iko yale maeneo ya Eastlands, mtaa Kayole, kaunti ya Nairobi, inatengeza na kuuza sabuni. Jambo zuri. Unajua katika maisha lazima uwe na nia ya kujivumbua, lazima uwe na ujuzi wa kujivumbua. Ndio maana hata wajanja siku hizi wanajaribu jinsi mambo kwamba binadamu endapo utafika kwa maji, hapo si pa kutembea, hapo ni pa kuogelea. Endapo unafika sasa angani, endapo una mabawa basi na kupasi jambo. Kujivumbua na wakati, kujivumbua na mahali ambapo upo, ndilo jambo ambalo Kayole Starlets wanafanya kuhakikisha kwamba mambo yanajipa tu. Maisha hayo karne ya 21. Ambrose Rachier ndiye mgombea pekee aliyejitokeza kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia. Kwa mujibu wa katibu wa bodi ya uchaguzi wa Kogalo, Kennedy Mbura, shughuli ya kupokea na kupiga msasa vyeti vya wagombea ilikamilika Jumamosi, huku wadhifa wa katibu mkuu pia ukipokea mgombea mmoja. Uchaguzi wa Kogalo utaandaliwa Agosti 8. Ambrose Rachier, wakili huyo, ameiongoza klabu ya Kogalo kwa miaka 12 sasa. Ambrose Rachier. Sasa Rachier mwaka jana mwezi Mei alitangazaje? Alitangaza kwamba ingetimia Disemba 2019 Ambrose Rachier angeondoka. Hiyo ni kauli yake. Lakini sasa Rachier mwaka huu amesema kwamba anawania tena muhula mwingine kama mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia. Mara kadhaa tumesikia sauti yake katika Cheche Nyanjani, Rachier akisemaje? Akisema kwamba Kogalo inapitia wakati mgumu ambapo yeye sasa inahitaji uongozi wake sasa kama kiongozi, mzee mwenye busara, mzee mwenye mawaidha, tunu ya kuongoza, kwamba angeondoka tu endapo mambo yangeimarika. Sasa wapo wapinzani, siasa zikapigwa, cheche zikatemwa, kwamba watu wanataka nini? Watu wanataka uwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia. Bila shaka Gor wamekuwa na matatizo ya kifedha. Kumbuka mdhamini wao, mfadhili mkuu aliondoka, aliondoka mwanzoni mwa msimu. Mambo yakawa si mambo. Kogalo hawana senti, wachezaji hawalipwi, marupurupu tu. Na Rachier alikiri kwamba kwa miezi 5 wachezaji wake walikuwa hawajapokea mshahara. Miezi, yani kumaanisha kwamba tangia mwezi gani? Hapo alikuwa anasema mwezi jana, mwezi Juni. Tangia Januari wachezaji wa Gor Mahia walikuwa hawajapokea mshahara. Marupurupu tu na hapa na pale, mambo kubambanya, mradi kitu kimekwenda kinywani. Sasa mambo yakawa ndio mambo. Mdhamini mwingine ameweza kujitokeza. Mdhamini ameweza kujitokeza. Dili haijakamilika rasmi, lakini mambo yako yente yente. Ligi kuu ya taifa KPL pia ndio huyo mdhamini pia amejitokeza. Kampuni moja ya kupiga kamari ya asili ya Kinigeria pia imejitokeza. Kila klabu itakuwa inapokea shilingi ngapi? Shilingi milioni 8 kila msimu kuendesha shughuli zake. Sasa kwa huku eti sasa kuna uchaguzi, ikawa sasa unaona penye ulingo hapo hapo ndo penye urembo. Yaani kule ambako unaona kwamba kuna uzuri, hapo hapo pia ndo kuna maafa. Hapo unakuona kwamba kuna utamu, hapo pia ndo kuna kifo. Sasa Kogalo watu wakaanza siasa, wakajua hasa Rachier ataondoka ama atakuwa na mpinzani. Kufika Jumaa, vyeti vikaweza kupokelewa Ijumaa wiki jana. Kufika Jumamosi kupigwa msasa, ni Ambrose Rachier, umri wa miaka 70 pekee aliyewasilisha nini? Aliyewasilisha vyeti. Sasa mchecheto wa nini? Sasa cheche za nini? Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Francis Kimanzi alifichua kigezo kikuu kinachotumiwa kuwatoa wachezaji katika kikosi cha taifa. Kwa mujibu wa kocha huyo wa zamani wa Mathare United, Fomu ya mchezaji ni kigezo cha kwanza katika kujihakikishia nafasi, akipuuzilia mbali dhana ya mapendeleo kwa wachezaji wanaopiga soka ya kulipwa nje ya taifa. Hebu msikize Kimanzi.
What matters is the current form of a player. If you have the best form, and every player will at one time be in his best. So if you are lucky enough and you have a better or you have a character that you feel that can really be something for the national team, why not? Because we always want to have the best, and the best are those who are ready and the ones that are enjoying the current form. For the players who are always abroad.
Sasa uliwepo wewe, uliwepo wanasema kwamba kuna mapendeleo kwa wachezaji wanapiga soka kulipwa ughaibuni. Nani Francis Kimanzi anasema kwamba fomu ndicho kigezo, haijalishi unacheza wapi. Na hapo hapo ndipo napiga breki, nasemaje? Moja kwa moja taratibu, yente yente hadi madukani. Tukirejea tunaelekea Ulaya, tunafululiza ndani ya Wembley. Ilikuwaje kwa mashabiki wa Man United? Inauma, naomba tuwaache. Ya humu nchini bila shaka vipo vitu vingi tu. Kumbuka sasa hivi tunaposema kwamba shirikisho la soka nchini ufadhili umeweza kuingia katika ligi kuu ya taifa KPL. Kumbuka kwamba siasa zimechacha ndani ya shirikisho hilo, uchaguzi ukisitishwa mara mbili mwaka jana mwezi Disemba tarehe 7, ile mahakama ya mizozo nchini, jaji wa mahakama hiyo John Ohaga akasema kwamba FKF subiri kwanza. Alafu mwezi Machi pia John Ohaga akasisitiza kwamba mambo bado, uchaguzi upo. Kinyang'anyiro kimechacha, wapo wagombea wengi tu. Yupo aliyekuwa naibu afisa mkuu mtendaji wa FKF Herbert Mochari yule, yupo Cosmas Nabungolo, huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya St Peters kule Mumias. Yupo aliyekuwa gavana wa Vihiga Bwana Akaranga, yupo Sam Nyamweya na yupo sasa rais wa sasa ambaye ni Nick Mwendwa. Mambo yamechacha. Studioni leo katika Cheche tunaye mgombea Herbert Mwachiro ambaye sasa yuko hapa kudadavua mambo yako vipi, na tunapokwenda katika siasa zikichacha ndani ya FKF mambo yanakuwaje? Herbert, karibu sana katika Cheche Nyanjani Jumatatu, natumai UVM. Hebu kwanza sema na Wakenya, sema na mashabiki wa Cheche Nyanjani.
Asante sana, nafurahia kuwa hapa kwenye kipindi cha Cheche Nyanjani. Niliona karibu nibatize jina lingine, lakini ukajisawazisha hapo, na nimekaribia, nimefika hapa, na asante sana, nasalimia Wakenya wote ambao wapenda soka. Tunasema msife moyo, soka yetu itainuka. Tuko hapa, tuko kwenye soka mashinani.
Herbert, ulikuwa naibu afisa mkuu mtendaji wa FKF, ushahudumu katika FKF. Sasa hivi unalenga kwamba unataka urais wa shirikisho hilo. Nini kimekuchochea na nini unacholenga unapoingia katika, unaposaka uongozi wa shirikisho la soka nchini?
Nilipokuwa huko kwenye afisi ya FKF sikuwa na muda mwingi nilipofanya kazi, nilikuwa huko kwa miezi 6, na nikaona kuna maneno mengi ambayo ilikuwa yahitajika yafanywe. Nikasema nikiwa naibu wa secretary sitaweza kukamilisha hayo maneno. Ndio maana nasema mimi najua nina uwezo na hakika sasa ndio nagombea kiti cha urais ili nikamilishe ile safari niliyoanza kuboresha mpira wetu nchini Kenya.
Wakenya watauliza, Mwachiro amekuwa katika FKF, sasa hivi anataka kuboresha soka. Wakati amekuwa katika FKF kama naibu afisa mkuu mtendaji, yani deputy CEO, hivi alifanya kipi ambacho sasa anataka kuendeleza?
Kuna jambo ambalo lililofanya ambalo tulilifanya vizuri ni CECAFA wa 2017. Shindano hilo tulilifanya Bukhungu, tulifanya Machakos na likawa lenye dhamini kubwa sana. Na nikasema kazi hiyo ndogo nilifanya, lakini sikuwa mwenye kushika usukani. Sasa mimi nataka nishike usukani mwenyewe ili iendeleze maneno ya maendeleo ya mpira nchini Kenya, niboreshe soka tena, na mimi mwenyewe nataka sasa ndio niwe kiongozi.
Mwachiro, unaposema uboreshe masuala ya soka nchini, uwe kiongozi, masuala ambayo yanajitokeza ni kama mawili matatu. Maslahi ya wachezaji. Ukiangalia vizuri Tukizungumzia mambo ya kandarasi katika soka humu nchini, haswa ligi kuu ya taifa KPL, shirikisho hapo awali limeweza kushutumiwa kwamba linaingilia mambo ya nini, mambo ya kandarasi ya wachezaji na klabu mbalimbali katika uhamisho. Pili, shirikisho linakujaje katika maslahi ya wachezaji? Hivi tuseme mchezaji kwa mfano Philemon Otieno wa Gor Mahia aliweza kuumia, shirikisho hivi linafanyaje kuhakikisha kwamba huyu mchezaji hahangaiki kupata matibabu jinsi yule bingwa alivyohangaika?
Kama tungekuwa na uongozi bora, hatungekuwa na hizo shida ambazo wachezaji wanazipata hapa nchini Kenya kwa sasa. Ukikumbuka kama miaka miwili mitatu iliyopita, tulikuwa na SuperSport ambao walikuwa hapa na walikuwa wakileta pesa nyingi katika mpira wetu nchini Kenya, na wafadhili wengine na wadhamini wengine walikuwa wakiona mpira wetu, kwa sababu mpira wetu ulikuwa uko kwenye runinga za Kenya Mashariki, Afrika Mashariki na pia Afrika nzima. Lakini kwa sasa hawako tena. Walipoondoka, hilo soko la wachezaji likapungua. Na kuangalia kama mchezaji kama Philemon Otieno ni si vizuri ya vile alivyoumia na alivyotendewa baada ya hapo. Kama kumekuwa na mpangilio wa kuangalia wachezaji, afya yao ya wachezaji, kuangalia ili wawe na mpangilio, mtu akiumia kuna bima ambayo inaangalia wachezaji. Kama ingekuweko hatungekuwa kwenye nafasi hiyo Philemon angepata. Mimi mwenyewe nasikia huzuni sana kwa vile Philemon aliteseka. Mchezaji ambaye amevaa jezi ya taifa la Kenya, amechezea timu ya Harambee Stars, hafai. Na yeye na wengine wengi kama ambao wamejipata hivyo hawafai kuteseka hivyo. Mpangilio wa bima ni lazima chini ya uongozi wangu.
Mwachiro, unaposema hivyo inasikitisha sana nikikumbuka lejendari yule gwiji wa soka humu nchini, marehemu Joe Kadenge, hali ambayo aliweza kufariki. Sasa hivi pia yupo Noah Ayuko ambaye alikuwa goalkeeper wa timu ya taifa Harambee Stars. Mambo si mazuri. Hebu tuangalie. Hivi juzi tumekutana na wapo wachezaji ambao wanajihusisha na mambo mbalimbali. Kwa mfano amekuwepo Wesley Ongusa ambaye ameingilia biashara ya bodaboda, amekuwepo yupo sasa hivi Steven Waruru yule mchezaji wa zamani wa Sofapaka akaenda Ulinzi, sasa hivi yuko KCB, anafanya ile kazi ya ufundi wa maji, kwa Kiingereza wanasema plumber. Hivi tusemezane, nini ambacho sasa kinastahili kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanapopiga soka ya kulipwa mambo yanakuwa vizuri, na wanapostaafu hawabaki sasa ni ule uchochole kusema hebu nisaidie leo, nisaidie kesho, nisaidie kesho kutwa.
Tukiwa na uongozi ambao unaleta wadhamini, washirikiano, mashirika makubwa makubwa kuingiza pesa zao katika mpira wa Kenya, si pia tu shirikisho la mpira ambalo tunahitaji pesa. Bora kuna vilabu pia vinahitaji pesa ili waweze kulipa wachezaji wao mishahara na wao na mapato ya maana. Ukiona hivi kwa sasa si vilabu vingi ambavyo vina wadhamini. Wengine wana bahati, vile vilabu vikubwa vikubwa kama Gor Mahia na AFC huwa na nafasi ya kupata wadhamini, lakini kuna vingine ni kujisaidia kibinafsi. Mimi nasema katika uongozi wangu nataka hali ya mpira nchini Kenya iwe ambayo wadhamini, washiriki watasema kweli sasa mpira wetu umetengenezwa vizuri, umeboreshwa, tuweke fedha zetu katika mpira nchini Kenya ili wachezaji waume na wake wawe na mapato daraja si ya juu pekee, lakini daraja la pili, daraja la tatu, hadi paka soka mashinani. Tunasema lazima tuwe na mipangilio ambayo ni ya kuboresha mpira wetu. Ni mipangilio ambayo mashirika, makampuni makubwa makubwa hapa ya Kenya na mengine pia yatasema hapa nchini Kenya sasa uongozi wa mpira unatufurahisha, hebu na sisi tuweke pesa zetu shilingi kwa shilingi, dolari kwa dolari.
Anasema Herbert Mwachiro kwamba maswala ya soka si mambo ya mzaha mzaha, si mambo ya kwichi kwichi. Acha tuchukue taarifa moja zaidi au mbili hivi alafu turejee. Nyota wa zamani wa klabu ya Chelsea Andre Schürrle alikatiza mkataba wake na klabu yake ya Borussia Dortmund na kutangaza kustaafu akiwa na umri wa miaka 29 tu. Kwingineko, kiungo wa zamani wa Arsenal Santi Cazorla alichezea klabu yake ya Villarreal mechi yake ya mwisho hiyo jana wakishinda mabao 4-0 dhidi ya Eibar. Cazorla alirejea Villarreal mwaka 2018 na amefunga mabao 15 msimu huu, huku Arsenal wakimtumia ujumbe wa heri gwiji huyo. Na kocha wa zamani wa Arsenal Unai Emery yuko katika mazungumzo kuchukua mikoba ya Villarreal. Unai amekuwa nyumbani tangu kupigwa kalamu na Arsenal Novemba Mwaka jana. Unai aliwanoa Sevilla ambao ni mahasimu wa Villarreal kati ya mwaka 2008 na mwaka 2012. Manchester United. Hey, mashabiki wa Manchester, nusura wachinje mtu, nusura wachinje mtu. Tutapiga, tumewapiga mara tatu msimu huu kabla hata hatuja saini Bruno Fernandes. Odion Ighalo yupo, aliongeza mkataba. Pogba amerudi. Mambo si mambo. Waliona mtema kuni alichokiona alipokwenda kutafuta kuni. Sasa matokeo, Arsenal siku ya Jumamosi, Mikel Arteta dhidi ya mwalimu wake Pep Guardiola. Alipiga Pep Guardiola, lakini sijui mbona mimi bado namheshimu mwalimu wangu wa chekechea. Bado namheshimu, nikifika huko namwambia hayo madam, lakini Arteta anahitaji memo. 2-0, Pierre-Emerick Aubameyang piga mabao yote. Jana kambi ya wanajeshi kavamiwa. Jeshi wa midomo piga mabao 3-1 Chelsea. Sasa fainali ya kombe la FA, mtazamaji, fainali ipo tarehe 1 mwezi wa 8. Ni Arsenal na Chelsea. Wengi walisema kwamba hii ni Manchester Derby finali. Manchester Derby, kwamba ni mji wa Manchester unakwenda kucheza fainali Wembley ambayo ni London. Hivi wewe unadhani yupo mwanaume anaweza kubali ama mwanamke tu anaweza kubali kwamba wageni waje wachezee kwake wakati wao wapo? Arsenal wakasema no, hapa ni kwetu, hapa ni London, hapa ni nyumbani, tufanye majambos. Chelsea vile vile piga United. Mchezaji David Luiz aliweza kunifurahisha sana katika hii mechi mtazamaji. Luiz amekashifiwa sana, lakini Guardiola akasema mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana tajriba nzuri, taaluma yake imekuwa nzuri, akakosa kumkashifu. Sasa jana David De Gea akafanyaje? Akawakumbusha mashabiki wa Man United, mbona bado wako namba 5? Pigwa mabao 3. Sasa Harry Maguire naye shilingi ngapi? Si shilingi, samahani, pauni milioni 80. Weka huko 40, weka huko 40 zingine. Kisha fanya nini? Piga De Gea bao. Maajabu. Tunaenda moja kwa moja katika mahojiano na Herbert Mwachiro, mgombea wa urais katika shirikisho la soka nchini FKF. Mwachiro, karibu tena, tusemezane. Uchaguzi ulifaa kuandaliwa lini? Kule mwaka jana mwezi Disemba tarehe 7. Ukasitishwa, ukaelekea wapi? Ukaelekea mwezi wa 3, pia ukasitishwa. Hivyo umejitokeza tu juzi kutaka kufanyaje? Kugombea urais. Watu wanasema nini kimekuchochea? Endapo ungeandaliwa ule wakati basi ungefungiwa nje.
Na uchaguzi uliahirishwa mara mbili.
Naam.
Kuahirishwa kwa uchaguzi mara mbili inaonyesha kuwa kulikuwa kuna kitu haliko sawa. Kulikuwa kuna kitu ambao walikuwa hapo walifanya ambalo haliko sawa. Kama uongozi ungekuwa ni uongozi bora, huo uchaguzi haungeahirishwa na tukaendelea. Lakini ulipoahirishwa mara mbili, mimi nikasema hapa kuna tatizo. Hapa kuna cheche zimeingia. Ndio maana nikasema sasa kama ningekuwa nitangojea, wakati ni huu, wakati ni sasa. Ndio nikajitokeza kuwania hichi kiti cha urais ili tusiwe na tetanishi kama hizi tena, tusiwe na changamoto. Mpira ni uwanjani, si makotini, si kwenye mahakama au kwengine. Mpira huchezwa kwa vijana wa Kenya huko viwanjani, na kwa sasa wanaocheza ni majaji pamoja na wanaopeleka kesi kotini. Vijana wetu na madada wetu hawachezi mpira.
Anasema wanaocheza sasa ni wale wanaovalia jezi za mahakama na wala si wachezaji wanaovalia jezi za Leicester City, Kogalo, Sofapaka na FC Leopards na zingine nyingi, hata ipo ushuru. Sasa Mwachiro, swali ambalo wengi wanajiuliza, mpo wengi katika kinyang'anyiro hiki, nini kinachokuweka tofauti na Nabongolo na Nyamweya na Nick Mwendwa? Nini tofauti ambacho wewe sasa Wakenya watarajia kutoka kwako ambacho hatukioni katika hao wengine?
Sheria ya mpira haikatai mtu kugombea kiti. Ni hali yake ya kidemokrasia ya kimpira kutafuta hicho kiti. Mimi nauza sera zangu, mimi na mipangilio yangu, mimi najitambulisha kama yule ambaye anaweza kuongoza mpira au soka nchini Kenya kwa sababu nina mipangilio tofauti. Tumechoka.
Tumechoka na kuona hizi shida za Kenya za mpira ambazo tunazipata kila miaka mitano, tukimaliza miaka mitano. Kama kungekuwa hakuna shida, tungekuwa tushafanya kura kwa sasa, tungekuwa tushafanya uchaguzi, tuangalia vile ligi zetu zote zitakuwa zitarudi. Lakini kwa vile kuna shida, inaonekana fundi hahitajika na fundi ndiye Mwachiro.
Mwachiro anasema yeye ndo fundi. Mchezo ama tuseme soka ya kina dada imeweza kuwa na shida sana. Hata ligi ya ile ya daraja la pili NSL pia imeweza kuwa na shida sana, wakati mwingine hata marefari hawalipwi na mimi nakwenda miezi hivi. Tuangalie endapo tunaangalia katika mustakabali bora wa soka ya Kenya tunapoelekea mbele, nini sasa kinafaa kuangaziwa? Udhamini unasemekana upo, lakini tunapokwenda mbele ni swala la udhamini tu ama vipo vigezo vingine ambavyo taifa na shirikisho na Wakenya kwa jumla lazima pige msasa ndiposa soka imarike, haswa kina dada na ligi ya daraja la pili?
Kusema ukweli, mpira wetu lazima tuanze tena kutoka chini. Ndio maana nasema mfumo wangu ni soka mashinani. Tuanze kuleta ubora, ubora wa makocha, ubora wa wachezaji, kuanzia kutoka chini, ili tuangalie vile tutajenga mpira wetu kutoka chini hadi kwenda juu. Kwa sasa wanaojenga wanajenga kutoka juu kwenda chini, rasilimali hazifiki chini. Mimi nasema pesa ambazo zitaingia kwa mpira, pesa ambazo zitaingia kwa soka, 30% zitaenda chini mashinani, ili tuanze kuboresha mpira wetu. 30% tuanze tu, kwa sababu tukiangalia kwa sasa ligi za vijana hazina pesa, hazina pesa yoyote. Twasema oh, tuweka pesa juu, lakini hizo pesa zimekwama juu, hazifiki chini. Mimi nasema tuanze chini, twende tupande juu. Huo ndio mfumo wangu wa soka mashinani.
Wanasema Herbert Mwachiro kwamba mbuyu, kama unajua mbuyu ulianza kama mchicha, tuanze chini tukipanda juu. Ndio mambo tu, mambo ambayo tunazidi kuangazia zile cheche, siasa na ile mihemko ndani ya shirikisho la soka nchini FKF. Kumbuka mambo si mambo, watu wanataka kiti, soka ya Kenya iweze kusonga mbele. Yupo Herbert Mwachiro ambaye alikuwa naibu afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la FKF, ukipenda deputy CEO. Tunarejea kwake Mwachiro. Kule Uingereza, klabu kitumbua cha Leicester City kiliingia mchanga baada ya kutandikwa hiyo jana. Sasa haya ndio mambo yalivyokuwa katika ligi kuu ya Uingereza. Leicester City chini ya Brendan Rodgers, chungu ni kama kinataka kupasukia wapi? Kinataka kupasukia mlangoni. Watu wametoka mtoni, wameteka maji, wamefika nacho mlangoni, kinataka kupasuka. Sasa msimamo wa jedwali ligi kuu ya Uingereza uko vipi? Nambari 1 ambaye tunasema kila siku kwamba ni bingwa yule tumuite Liverpool, tayari yuko kule juu, mambo yake tushasahau. Man City nambari yake ya pili, mambo ashachukua. Sasa nambari 3 yupo nani? Yupo Chelsea. Nambari 4 yupo Leicester City. Nambari 5 yupo Man United. Kumbuka Leicester City wamecheza mechi 37, imesalia tu mechi moja, na hiyo mechi ni dhidi ya Manchester United. Wanamaliza nayo tarehe ngapi? Tarehe 26 mwezi huu. United wamesaza mechi mbili. Moja ni gani? Dhidi ya West Ham. Nyingine ni gani? Nyingine ni siku ya mwisho tarehe 26, hiyo hiyo ambayo nimekuambia dhidi ya Leicester. So ukiangalia msimamo wa jedwali jinsi mambo yalivyo, Chelsea alama 63 wamesaza mechi mbili, Leicester 62 wamesaza mechi moja, United pia 62 wamesaza mechi mbili. Sasa hapo ndo kuna kinyang'anyiro. Hapa kwa Tottenham nambari 6, na hii ni michuano ya Champions League, klabu bingwa bara Ulaya. Tukiangalia mechi ambazo zimesalia kwa Liverpool, wanachuana na nani? Wanachuana na Chelsea. Tena Chelsea wana Wolves. Hizo ndio mechi mbili, watafuzu klabu bingwa. Ukimwangalia Leicester amesaza mechi moja, United wamesaza mechi mbili. Hili ni jedwali. Jedwali limesimama. Mambo yako, yani mambo wasiwasi. Wasiwasi kabisa. Sasa hapa kama sisi wazazi ambao sasa tunatambulika kuwa na watoto wengi Kenya hii, kama ushakwenda maternity, kile chumba cha sasa wasiwasi wa baba, mama yuko vizuri, mtoto yuko vizuri. Sasa hapa ndo wasiwasi. Brendan Rodgers akiwa Liverpool, nusura kuchukua ligi ya Premier nchini Uingereza, akafanyaje? Dakika za mwisho Mechi dhidi ya Chelsea, Jose Mourinho ndiye aliharibu mahesabu. Mechi dhidi ya Liverpool katoka 2-0. Ilikuwaje? Pewa back pass Steven Gerrard, teleza, anguka pale, Demba Ba chukua, tandika kitu. Ligi ikakwenda. Sasa tena mkosi, watu wamebadilisha vilabu. Brendan ametoka Liverpool amekwenda Leicester. Mourinho ametoka Chelsea amekwenda Tottenham. Amefanya nini? Mazoea yake kocha mbwatukaji Jose Mourinho amefanya mwenzake mambo ya sivyo bana. Unamfanyia hivyo mwanaume mwenzako. Herbert Mwachiro, tukimalizia mambo, siasa zimechacha. Ile mahakama ya mizozo nchini imesemaje? Imesema kwamba uchaguzi usitishwe, mambo yawe sawa. FIFA pia ikaingilia, yani mambo yamechanganyika. Sasa katika ule mkorogo tukiangalia vizuri, wewe umesimama vipi? Hali yako iko vipi? Na hebu sema na Wakenya wanatarajia nini unapochukua usukani wa FKF?